Shetani alipofanya kiburi mbinguni, amina amina, maandiko yanasema Yohana akaona imekuwa ni vita mbinguni.
Amina. Ndio.
Amina amina.
Amina.
Malaika wakimfukuza shetani mbinguni. Vita iliyopigwa, shetani akapigwa akaangushwa wapi? Duniani. Sisi tunaishi wapi?
Duniani.
Tunaishi wapi?
Duniani.
Tunaishi duniani.
Ndio.
Alafu shetani akatolewa mbinguni akatupwa duniani. Lazima hapa duniani Yesu alete tena mtu mwenye nguvu atakayeshindana naye, akamwondoa ndani ya majumba yenu, akamwondoa ndani ya malango yenu, akamwondoa kwenye mashamba, akamwondoa kwenye biashara, akamwondoa kwenye duka, akamwondoa kwenye mifugo, akamwondoa kwenye uzao, akamwondoa kwenye familia yako.
Amina. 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 Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Sasa hivi shetani ameharibu watu.
Ndio.
Wababa sasa hivi wanamuona mwanamke kama kiota cha ndege. Sema ni kweli.
Ni kweli kabisa.
Ukiona mbaya hajasema kweli, mwambie ngumi inakusubiria. Amina amina.
Amina.
Wanaume wanaona mwanamke kama kiota cha ndege, kinafaa wakati wa kulea mayai. Lakini mayai yakishaanguliwa, vifaranga vikajua kuruka, kiota hakina kazi.
Ndio. Ndio. Kweli.
Wakikikata mti kikaanguka, kitajua chenyewe.
Ndio.
Mvua imenyesha kimeroana, kitajua chenyewe. Amina amina.
Amina.
Lakini mpango huo si mpango wa Mungu.
Ndio.
Mpango wa Mungu ni watu wawili waishi pamoja, waheshimiane, wasikilizane, wasaidiane kwa kila jambo.
Ndio. Amina.
Lakini unakuta adui, amina amina, ameshikilia mmoja wapo.
Amina. Ndio.
Na siku zote shetani akishika mfalme, malkia lazima anyanyasike.
Kweli.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Ninachokiongea unakitambua?
Ndio.
Hivi unajua wamama sasa hivi wananyanyasika?
Kweli.
Unajua wanateseka?
Ndio.
Unajua wamama sasa hivi wamegeuzwa kama wanaume?
Kweli.
Sasa hivi mama ndiye anayepigana akuze watoto. Alafu akishakuwa utasikia watoto wangu, watoto wangu. Wa nani? Wa baba. Na mama akili yake ilivyo. Watoto nenda kwa baba yenu. Nenda kwa baba yenu. Wewe ni wa nani? Amina.
Amina.
Wewe ni wa nani? Na we nani alibeba huyo mtoto miezi 9? Nani alimlea ndani ya miaka hiyo kufika hatua amjue baba yake? Ni nani? Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Bila ngumi kuingia katika miili ya nafsi ya mtu, hilo tatizo halitaisha.
Ndio. Kweli.
Halitaisha. Sasa hivi mtaani ukionekana unatembea na mtu wako, unatembea na mkeo, he, macho.
Ndio.
Mimi nilishaambiwa na mtu akaniambia hivi, mkiachana we na mkeo watoto watakaa na nani? Nikamwangalia, nikamwambia watakaa na kanisa. Nikajifikiria hiki kitu amekiwaza kwa sababu gani? Yaani kuachana yeye anakufurahia. Amina, amina.
Amina.
Na ni kweli mtaa huu watu wengi ndoa zao zimekufa, wamekimbia, wanagombana ovyo.
Kweli.
Na ukija kuangalia watu wengi wamejenga tujumba, wanakusanya hiki, wanakusanya hiki, wakiingia ndani wanakimbizana. Ambia hivi,